Ala. Guy. Wow.
Siku ya leo kumekuwa na maandamano pale CBD na watu wamekuwa wakikimbizana sana na polisi, manake after protest ambayo ilikuwa ni amani sana, iliweza kuingia watu ambao wanajulikana kama gunzi, ambao ni magoons ambao wanataka kuvuruga maandamano ya Gen Z pale CBD. Kuna watu ambao wameumia, na kama tunavyoona hapa juu nimewawekea video ambayo ni ya killer cop, ambao ni polisi ambao ameweza kumuua jamaa ambaye alikuwa ni muuza mask pale CBD, na kidogo kidogo alikuwa amemuacha, baadaye amerudi akampiga risasi wazi wazi, na CCTV ziliweza kunasa pale Nairobi CBD town katikati, na ikaweza kunasa polisi huyu ambaye aliweza kufanya haya mauaji ya huyu jamaa ambaye ni alikuwa anauza pale Nairobi CBD. Sasa kumekuwa pia na waandamanaji na watu ambao walikuwa wanashirikiana na polisi ambao ni hao tumesema ni gunzi. Inajulikana kama walikuwa wanasema ni kama wanafandiwa na governor wa Nairobi Sakaja, na hii ni after Sakaja wakati ali make statement fulani akisema Nairobi haiwezi kukua inatawaliwa na goons na wataweza kuprotect mali yao hapa Nairobi, jijini Nairobi. So kumekuwa na mshike mshike kidogo hapa CBD juu ya hawa magunzi wakijaribu kupiga waandamanaji ambao ni Gen Z. Na gunzi pia tuliwaona walikuwa wanatokea na rungu, plus polisi hawakuwa wanaweza kuwapiga, lakini kitu ambayo imevunja record sana ni polisi ambao wamempiga risasi jamaa alikuwa anauza mask, alikuwa anauza mask pale CBD, na video inaweza kuonyesha vizuri sana sana jinsi ambao polisi aliweza kumpiga jamaa huyu risasi. Office of the Inspector General National Police Service wameweza kurelease a press statement na wameweza kusema polisi huyu ambaye alitumia anti-riot shotgun Nairobi Central Business District tarehe 17 June ameweza kushikwa na ataweza kuonwa kando na kuwekwa ndani na kufuatiwa kwenye sheria kali. Na pia wameweza kunote kuna watu ambao walikuwa wametokea pia kuvuruga maandamano ambayo ilikuwa ni peaceful sana pale Nairobi, ambao ni hao wanajulikana kama Gunzi, ambao wana distract maandamano ya Gen Z pale CBD. Maandamano ya leo Tuesday ilikuwa ni maandamano ya kutafuta haki ya Albert Ojwang, jamaa ambaye aliweza kuuliwa na kufanywa tocha ambayo ni hatari sana na polisi. Na wakati watu wametokea pale, ndio waandamanaji wengine pia wakaweza kutokea, which walikuwa wanasaidiana na polisi hapa jijini Nairobi, na wakaweza kukimbiza, kuiba, kuvandalize vitu fulani fulani pale CBD, wakisema Nairobi, jiji Nairobi hawataki mtu yoyote akiweza kuandamana. Na hapo ndio wameingiza story wakati walipitia kwenye office ya Governor Sakaja, wakaweza kushout na kuchant wakisema Governor Sakaja, tumeweza kulinda jiji. So goons hawa walikuwa wanatumia mapikipiki wakiweza kupora watu, wakiweza kudisrupt mikutano na maandamano ya Gen Z ya kutafuta haki. Lakini sasa kitu ambayo imeweza kushangaza watu wengi na kuongeza watu machungu sana ni wakati wameweza kumuua huyu jamaa ambaye alikuwa amevaa mask ama alikuwa pia anauza mask pale jijini Nairobi. My friends wa Black Mind Production tazidi kuwajulisha ni nini imeweza kutendeka zaidi ya hapa, ni hatua gani Gen Z watachukua kutafuta justice tena ya huyu jamaa mwenzao ameweza tena kupitiwa na kupigwa risasi pale CBD. Type kwenye comment section tuambie kama maandamano ya leo ilikuwa maandamano yenye ilikuwa sawa ama ni maandamano ambayo haikuwa sawa. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.